Anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, nao ndio watakaoumiliki. Maana yake wanaochukua ufalme wa Mungu ni wengi sana, lakini nguvu ya kuumiliki sio nguvu ya kawaida. Inahitaji stamina, inahitaji imani, inahitaji kupambana. Na Mungu amesema kwamba ni wenye nguvu, sio nguvu za rohoni tu, hata za mwilini. Maanake usiwe mtu legelege inapotokea kwenye habari ya fursa. Usiwe mtu mwenye aibu pale unapotukanwa, unaposemwa kidogo, unaweza ukaona aibu ukasema, mbona wanao ni criticize ni wengi sana, sasa ninawezaje kufika? Leo nilitaka nicheze mziki, nicheze show mahali fulani, nipewe hela kidogo, nikajikimu na nipate kusukuma ndoto zangu na njozi nilizonazo, lakini pale kuna watu wengi wananitazama, kuna kaka zangu, kuna dada zangu, kuna wakwe zangu, au kuna fulani, kuna mheshimiwa fulani ananitazama. Ukifuata hayo, sio rahisi kufika katika njozi zako. Unatakiwa kuwa na nguvu ya kuishinda aibu. Matatizo yakikukodolea, uyakodolee pia na wewe macho. Ibilisi akikukodolea anataka kukutisha, mkodolee macho, mtazame usoni, usiogope. Maana yake wanaoteka ufalme wa mbinguni, wanaoteka baraka za huku hata duniani wakawa wakuu, ni watu ambao wameamua aibu kuiweka kando kando na kudili na kile ambacho moyo wao unawatuma kufanya, kwa sababu Mungu tayari amekwisha kuachilia baraka.